Hallelujah. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu oh Bwana, ni wewe tu. Ni wewe Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Wewe ni mwanzo na mwisho Baba, Alfa Omega, hilo ni jina lako. Ushindi wako Baba ni wa milele Baba, nakuinua nikisema ni wewe Baba. Oh, oh, oh,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu Baba,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu Baba,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
hey, Wewe Baba,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
oh, Jua na mwezi zote za kuabudu, samaki majini, hata na ndege wa kuinua. Oh, wanasema ni wewe, ni wewe Baba. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba. Eh, Baba.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Baba, Baba, Ni wewe tu Baba.
Ni wewe tu Bwana, Ni wewe
Hey, hey, hey. Ushindi wote ni wako wewe.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Hey, hey. Ni wewe tu Baba.
Ni wewe tu Bwana, Ni wewe tu.
Oh, Baba. Hakuna mshindi kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna mponyaji kama wewe.
Hakuna
Ewe
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Oh,
Mungu kama wewe.
Oh, hakuna mlinzi kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna mshauri kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Wewe Baba.
Kama wewe.
Oh, hakuna mkombozi kama wewe.
Hakuna
Oh, Baba.
kama wewe,
Amen. Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa mahali popote ambapo umepata nafasi ya kutufuatilia na kufuatilia mafundisho haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Ametujalia uzima, ametujalia usalama kwenye maisha yetu, na hata tumepata kibali cha mimi pamoja na wewe kuungana hapa. Na lengo letu madhabahuni linabaki pale pale, kuhakikisha tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata neema madhabahuni, na uko ujumbe, naweza nikasema iko taarifa ama kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu yuko tayari kusema na sisi, na kipekee kabisa niko tayari kuachilia hiki kitu ambacho na uhakika kuna mtu anaenda kupata msaada, kuna mtu anakwenda kupokea, kuna mtu anakwenda kufunguliwa, na kuna mtu anakwenda kupata neema ya kipekee kupitia haya mafundisho. Na nitajitahidi kweli nijaribu kwenda taratibu, tusikimbie sana. Kuna vitu na uhakika Roho Mtakatifu ataendelea kuvizungumza katikati ya mafundisho, katikati ya masomo ambayo naendelea kuyaachilia. Jitahidi sana kuwa makini. Jitahidi sana kuwa makini. Lazima kuna kitu chako ambacho ni lazima ukichukue. Yaani huenda nikawa nimezungumza vitu vingi, huenda nikawa nahubiri sana ama nafundisha sana ama naongea sana, lakini jitahidi kuwa makini kusikiliza, kwa sababu kuna kitu chako, kuna kitu chako. Kuna kitu chako. Yaani Mungu hawezi kulituma neno halafu usipate msaada kwenye hilo neno. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu hana huo muda wa kupoteza. Mungu anajua mahitaji tulionayo na ni mahitaji tofauti tofauti. Unaelewa? Wewe unahitaji hiki, kuna mwingine anahitaji kile, kuna mwingine anahitaji kile. Kwa anavyoliachilia neno lake madhabahuni, anaachilia package ambayo inakwenda kuwasaidia watu. Package ambayo itakusaidia wewe, lakini pia itanisaidia na mimi. Itamsaidia jirani yako, itamsaidia mzazi, itamsaidia rafiki. Ni package ambayo inakuwa imejitosheleza. Kwa hiyo na uhakika kabisa tangu tumeanza huu mfungo na tangu tumeanza haya mafundisho, tangu tumeingia kwenye hii ratiba ya maombi, kuna vitu vingi sana katikati tumekuwa tukivizungumza, na hivyo vitu ndo majibu yako. Wakati mwingine nisaidie nisikilize nikupe hii habari. Wakati mwingine jibu ambalo unalitegemea kwa Mungu, huenda mimi nimelitamka kwa kinywa changu. Okay, utakuwa haujanielewa. Nijaribu kusema hivi. Kuna kitu umekuwa ukikiomba mbele za Mungu na labda ni kwa muda mrefu sana. Umekuwa ukilia, unatamani Mungu aonekane kwenye jambo lako. Unatamani Mungu akuvushe. Mimi sijui ni kwenye eneo gani. Unatamani upate msaada wa kimungu kabisa kwa sababu umeshikika mahali, umekamatwa, umekamatika mahali, yani hauoni mpenyo wa kutoka kwenye hilo jaribu ama hilo tatizo. Na mara zote umekuwa maombi yako mbele za Mungu ni kwamba Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, Mungu akuvushe, Mungu akuwezeshe. Unaelewa? Na katika msaada wa Mungu, kati ya vitu ambavyo amekuwa akivitumia kujibu watu wake ama kujibu maombi ya watu wake ni kupitia watumishi wa Mungu. Kupitia watumishi wa Mungu. Na ndio maana mara zote utakaposema neno hili ni la kwangu, manake tayari kuna msaada kwenye hilo package. Unaelewa ninachokizungumza? Yaani hiyo package ambayo imekuja tayari ndani yake kuna msaada wako. Kwa sababu Mungu najua anazungumza, na anazungumza kupitia vinywa vya watumishi wake. Manake kuna kitu mimi naweza nikakizungumza kama mafundisho na watu wengine wakakichukulia kawaida, watu wengine wakasema tu mtumishi kasema, watu wengine wakasema tu mtumishi kazungumza, watu wengine wakasema tu mtumishi katamka, lakini kuna mtu neno ambalo nimelizungumza ama sentensi ambayo nimeitaja. Na ndio maana mara zote nimekuwa nikizingatia na nimekuwa nikibold, nikikomalia eneo ambalo Roho Mtakatifu anakuwa anaachilia mafunuo yake. Nimekuwa nikifanya hivyo mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa ninachokizungumza, mtu wa Mungu? Mara zote unajikuta tunafundisha hiki, lakini kuna taarifa inakuja ghafla pap madhabahuni na najikuta naitamka. Unajikuta tunafundisha hichi, lakini kuna sentensi inakuja pap madhabahuni, najikuta naitamka. Manake tayari kuna mtu anatakiwa ajibiwe. Sasa usipokuwa makini na sentensi ambazo tunazitamka na kuzizungumza madhabahuni, manake unaweza ukajikuta unapitwa na jibu lako kutoka kwa Mungu. Unaweza ukajikuta unapitwa na muujiza wako kutoka kwa Mungu, kwa sababu anayezungumza madhabahuni si mimi. Kwa akili za nyama, akili za kawaida na macho ya nyama, unaweza ukaona ni mimi nazungumza, lakini Tunaongozwa. Kwa hiyo mara zote ambapo kuna ujumbe ambao unatakiwa umfikie mtu fulani, Roho Mtakatifu huwa anaweka msisitizo hapo, na ndio maana kuna maeneo mengi sana nimekuwa nikiweka msisitizo wakati tunaendelea na hii ratiba ya maombi ya mfungo. Karibu sana madhabahuni na kukaribisha mtu wa Mungu. Unafahamu Mungu anakupenda sana sana, na ndio maana akaandaa hii madhabahu kwa ajili ya kuhakikisha anayahudumia maisha yako, kwa ajili ya kuhakikisha anatengeneza maisha yako, kwa ajili ya kuhakikisha anabadilisha historia ya maisha yako, kwa ajili ya kuhakikisha anatengeneza majira mapya ambayo yanakwenda kutangazwa kwenye maisha yako. Anafahamu na Mungu anaelewa kabisa ya kwamba kuna mahali unakutana na changamoto, ya kwamba kuna mahali unakutana na shida, ya kwamba kuna mahali unakutana na magumu, lakini bado nakukumbusha kwamba liko tumaini, liko tumaini. Neno la Mungu linasema liko tumaini kwa mti uliokatwa. Manake ipo neema ya kuchipua tena, iko neema ya kuanza tena, iko neema ya kuendelea mbele. Haijalishi kuna vizuizi viliwekwa vya kukuzuia kuendelea mbele, haijalishi kuna changamoto zilitengenezwa kazini kwako, haijalishi kuna magumu yalitengenezwa kwenye biashara yako, haijalishi kuna madeni mengi ambayo yalitengenezwa kwa ajili ya kuharibu uchumi wako, haijalishi kuna chochote kile ambacho kimesetiwa kwa ajili ya kuja kuvuruga amani ya ndoa yako, lakini nakukumbusha kwamba Mungu anakuona na Mungu yuko tayari kukusaidia. Haijalishi changamoto ambayo unaiona leo, haijalishi magumu ambayo unayaona leo, haijalishi shida ambayo unaiona leo, mimi nimetumwa nikutangazia kwamba bado liko tumaini. Haijalishi laana ambazo alizitengeneza, lakini nakukumbusha kwamba bado liko tumaini. Manake kuna nafasi nyingine tena ya wewe kuendelea mbele, kuna nafasi nyingine tena ya wewe kuvuka, kuna nafasi nyingine tena ya wewe kupata ushindi. Hauna sababu ya kukata tamaa kwa sababu liko tumaini. Liko tumaini. Liko tumaini. Ni kweli kabisa huenda wamekutenga sana. Ni kweli kabisa huenda wametengeneza uongo kwa ajili ya kuharibu mambo yako. Ni kweli kabisa huenda wametengeneza uongo kwa ajili ya kuharibu mahusiano yako na familia yako. Ni kweli kabisa kuna kitu kimepandwa kwa ajili ya wewe kuondoka hapo kazini, lakini nakukumbusha kwamba anayekuwazia mema ni mkuu kuliko kingine chochote. Anayekukumbuka ni mkuu kuliko kingine chochote. Anasema atatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Wakati mwingine huenda wanadamu wanakusukuma mahali, huenda wanadamu wanakutenga mahali, huenda wanadamu wanakukataa, huenda wanadamu ni kama wanakupiga teke, lakini hawajui ya kwamba wanakusogeza kwenye muujiza wako. Ninachotaka nikwambie ni kitu kimoja, bado liko tumaini. Bado liko tumaini. Hauna sababu ya kukata tamaa. Kweli kabisa umehangaika muda mrefu. Sasa sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananitoa, na tulikuwa na ratiba ya kuendelea kuzungumza kuhusiana na ratiba za laana, kujua laana, kuombea na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna ujumbe mpya na uhakika Roho Mtakatifu anauachilia kwa sababu amesikia kilio chako, ameyaona machozi yako, na sasa anashuka kwa ajili ya kukusaidia. Anashuka kwa ajili ya kukusaidia. Nisikilize nikwambie kitu. Hauna sababu ya kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu anayekusaidia ni Mungu mwenyewe, anayeyajua maisha yako. Anasema alikujua hata kabla haujawa tumboni mwa mama yako. Manake anayatambua maisha yako na akaruhusu kwa uzima na usalama uje duniani. Umekuja duniani, upo duniani na una usalama wako mpaka leo hii. Manake bado liko tumaini na amekuchora kwenye kiganja cha mkono wake. Manake anayaona maisha yako, anaziona hatua zako, anaona struggle zako, anaona watu ambao wanakuzuia, anakutana na magumu ambayo unakutana nayo wewe, anayaona na anayaona kabisa yako mbele yako. Lakini umefika wakati ambao sasa Mungu mwenyewe anaingia kati kupambana na vita ambayo umekuwa ukikutana nayo. Imefika majira ambayo sasa sijui nazungumza na nani, lakini neno hili naomba limfikie mtu ambaye amekusudiwa. Mtu ambaye amekusudiwa. Neno hili linakwenda kukukomboa. Nisikilize. Amini katika neno la Kristo na wewe utakutana na muujiza wa Mungu. Amini katika neno la Kristo na wewe utakutana na neema yako. Amini katika neno la Kristo na wewe utakutana na baraka zako. Huenda umekuwa na mahangaiko ya muda mrefu, lakini sasa imefika mahali ambapo Mungu anaingilia kati. Sio kwamba Mungu anapenda kukuona uko hivyo, sio kwamba Mungu anapenda kukuona unahangaika, sio kwamba Mungu anapenda kukuona una shida, sio kwamba Mungu anapenda kuyaona machozi yako ya huzuni, sio kwamba Mungu anapenda kuona mateso kwenye ndoa, sio kwamba Mungu anapenda kuona unashuka kibiashara, sio kwamba Mungu anapenda kuona unahangaika kazini kwako na watu wanakutegea mitego mbalimbali, wala sio kwamba Mungu anapenda kukuona unabaki kitandani na magonjwa yasiyoeleweka, sio kwamba Mungu anapenda kuendelea kukuona unalia kwa sababu hauna mtoto, sio kwamba Mungu anapenda kukuona unahangaika kwenye mahusiano yako, wala sio kwamba anapenda. Alikuwa anasubiri utii wako, anasubiri utii wako katika madhabahu yake. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Manake kama umekubali Shiriki ratiba ya mfungo, basi tegemea kufungua mikono yako kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa jina la Yesu ninakuombea. Kama umekubali kushiriki ratiba ya maombi madhabahuni, kama umekubali kufuata kanuni ambazo Mungu anazieleza mara zote, manake tayari umeshafungua njia ya kubarikiwa kwako, umeshafungua njia ya Mungu kuonekana kwenye maisha yako. Mimi sijui nazungumza na nani, lakini as long as umekubali kutii, as long as umekubali kufunga, umekubali kuwa mwaminifu kwenye sadaka, pamoja na kwamba kuna mambo mengi yalikuwa hayatokei kwenye maisha yako, pamoja na kwamba ni kama Mungu alikuwa mbali kwenye maisha yako, lakini haukukata tamaa katika kutenda matendo mema. Haukukata tamaa, you didn't give up. Haukukata tamaa. Uliendelea kwenda ibadani, uliendelea kwenda kanisani, pamoja na kwamba wanakusema vibaya, uliendelea kumtolea Mungu sadaka, pamoja na kwamba ni kama hauoni mambo yako yakiendelea, uliendelea kuamka usiku kuomba, pamoja na kwamba kuna vitu vilikuwa vinaendelea vya shida, uliendelea kumlingana Bwana, uliendelea kumlilia Mungu, pamoja na kwamba kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, majira yaliyokusudiwa na Bwana ndo haya, majira yaliyokusudiwa na Jehova ndo haya. Mimi sijui kwa nini anajaribu kupunguza spidi ya mafundisho ambayo tunaendelea. Manake ni kwamba kuna mtu anatakiwa apate msaada wa haraka, nami ninatamka kwa kibali chake kutoka mbinguni, natamka ya kwamba anayetakiwa apokee huu muujiza na akaupokee kwa jina la Yesu. Anayetakiwa apokee hizi baraka na akazipokee kwa jina la Yesu. Anayetakiwa apate neema mpya kwenye maisha yake na akapate kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wako sasa wa kuinuliwa, huu ni wakati wako sasa wa kuwezeshwa, maana kuna mahali ulifika mwisho wa akili zako, kuna mahali ulifika mwisho wa fahamu zako. Unaona umefika mwisho na unawezaje tena kuendelea mbele? Unaona umefika mwisho na unawezaje tena kupiga hatua? Ni kama miguu yako imekuwa mizito kutokana na experience ya mashida na magumu na mateso ambayo umekuwa ukikutana nayo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Huu ni wakati wako na haya ni majira yako. Ni majira ya kujiliwa na Bwana. Ni majira ya kujiliwa na Bwana. Unaelewa ninachokizungumza? Habari ya Penina na Hana unaifahamu, namna ambavyo walikuwa wanabishana, wanasumbuana kwa sababu mmoja ana baraka ya mtoto, mwingine hana baraka ya mtoto. Unaweza ukaelewa hii habari, lakini namna ambavyo mmoja aliamua kumlingana Bwana, akasema sitachoka kumtafuta Bwana, haijalishi nakutana na magumu kiasi gani, haijalishi nakutana na shida kiasi gani, lakini najua upo wakati na yapo majira ambapo Mwokozi wangu anakuja kunitetea, ambapo mtetezi wangu aliye hai anakuja kuniwezesha. Haijalishi wanadamu wanaweza wakaninenea mabaya, haijalishi naweza nikapata changamoto kwenye maisha yangu, haijalishi maadui wanaweza wasijifiche tena wakaamua kuonekana dhahiri na kuanza kunipangia mabaya, lakini najua mtetezi wangu anaishi, najua mtetezi wangu yupo, najua mtetezi wangu atanikumbuka, maana saa inakuja na majira yanakuja ambapo nitapata heshima yangu, ambapo heshima yangu inarudi, ambapo kibali changu kinarudi. Nami natamka kutoka kwako, unanisikia, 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 unanisikia. Unayekutana na magumu unanisikia, unayekutana na changamoto unanisikia, unayekutana na shida unanisikia, unanisikiliza vizuri, unanisikiliza vizuri, unanisikiliza vizuri. Nisikie nikwambie kitu, nisikie nikwambie kitu. Huu ndo wakati wako sasa wa kutendewa na Bwana. Huu ndo wakati wako sasa wa kuonekaniwa na Bwana. Haya ndo majira yaliyokusudiwa na Bwana, ndo majira yaliyokusudiwa na Bwana, ndo majira yaliyokusudiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko neema mpya kwenye maisha yako. Kuna ujumbe nilikutumia ya kwamba itakapofika mida hii kuna somo ambalo tutalisoma, lakini wewe ni shahidi. Ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu kuna mahali amenitoa. Kuna mtu anatakiwa apate hii huduma. Kuna mtu anatakiwa apate hii huduma. Hapa ni kama hospitali. Hapa ni kama hospitali. Roho Mtakatifu anapokea shida zote, anapokea mahitaji yote. Sijui unasumbuliwa na nini, karibu madhabahuni. Sijui unateseka na jambo gani, karibu madhabahuni. Sijui ni kitu gani kinakutesa, karibu madhabahuni. Iwe ni ndoa, iwe ni uzao, iwe ni masomo, uchumi wako, madeni, chochote ambacho kinakusumbua, afya yako, karibu, karibu madhabahuni, karibu madhabahuni kwa Bwana, karibu madhabahuni kwa Bwana. Ninachokumbushwa nikwambie ni kwamba haijalishi kuna laana ambazo zimepandwa kwenye maisha yako, haijalishi kuna watu walitengeneza laana na madhara unayapata wewe, haijalishi kuna shida ambazo zilipandwa na magumu unayapitia wewe leo hii na wala hata ukushiriki chochote. Ninachokumbushwa nikwambie ni kwamba majira yako yanakuja, wala usikate tamaa, wala usikate tamaa. Tuendelee kutii, ratiba ya mfungo bado iko pale pale, tunaendelea kumuita Bwana maadamu anapatikana. Neno lake kwenye Yeremia linatuambia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 Mstari wa 3, neno la Mungu linasema niite, call me, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na mambo magumu usiyoyajua. Nitakuonyesha mambo makubwa na mambo magumu usiyoyajua. Manake as long as tunaendelea kumuita Bwana, vile ambavyo hatukati tamaa kumuita Bwana, vile ambavyo hatukati tamaa kupaza sauti zetu, vile ambavyo unakumbuka vizuri yule kipofu. Yule kipofu hakuchoka kumuita Bwana, alikuwa anaita Yesu, Yesu, Yesu nihurumie, Yesu nihurumie. Hakukata tamaa, hakukata tamaa, hakukata tamaa. Aliendelea kupaza sauti yake. Natamani nikupashe hii habari. Natamani nizungumze nawe kuhusu hii habari. Natamani, yani nataka nikuonyeshe umuhimu wa sauti yako mbele za kiti cha enzi. Sasa huu ndo ujumbe. Umuhimu wa sauti yako mbele za kiti cha enzi. Ndo unatengeneza majibu yako. Naomba nikusomee hili andiko, alafu tutaendelea vizuri kabisa. Tutaendelea vizuri kabisa. Lakini kumbuka hiki kitu kitakusaidia. Umuhimu wa sauti yako mbele za kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Natamani twende taratibu sasa. Natamani twende taratibu. Umuhimu wa sauti yako mbele ya kiti cha enzi. Sauti yako ina umuhimu sana. Ili andiko natamani nikusomee. Natamani nikusomee hapa ili tuweze kwenda sawa. Na tutaenda sawa. Tutaenda sawa kabisa. Kwenye Agano Jipya, naomba nikusomee hapa kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ya 10. Amen. Mungu awabariki sana. By the way, wote ambao mnaendelea kuungana nasi hapa madhabahuni, na uhakika tunapatana vizuri mahali ulipo. Sijajua uko sehemu gani, unaweza pia ukanijulisha hata kwenye comment hapo mahali ulipo, na kama unasikiliza vizuri, maana naona Roho Mtakatifu ametuanzisha kwa moto sana. Tumeanza kwa moto sana, kwa moto sana, lakini ndo hivyo sasa. Yani hii ndo kazi ya madhabahu, yani kuhakikisha vitu vinatengenezwa, vitu vinatengenezwa, vitu, unaelewa? Yani mimi napenda sana maombi, yani maombi yanatengeneza, maombi yanatengeneza. Nataka tuzungumze habari ya Bartimayo na Yesu. Hapa kuna kitu nataka nikuonyesha hapa. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10. Tukianza mstari wa 46 nadhani, halafu tutaenda mpaka 52. Yes, kuanzia 46. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ni neema ya kipekee sana mimi kuwa mbele zako leo, kwa sababu kuna ujumbe wa Kristo ambao nimetumwa niulete kwako, na na uhakika kabisa unakwenda kupata msaada wa maisha yako. Unakwenda kupata msaada wa maisha yako. Tusikie hiki kitu, alafu baada ya hapo nadhani tutaendelea pale ambapo Roho Mtakatifu atatupa kibali. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Mistari hii kadhaa, na uhakika kuna kitu tutaelewa hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Muombaji, yani hawa tunaweza tukasema ombaomba, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema. Unasikia? Alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Unaelewa tunachokizungumza hapa? Wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo. Lakini wanaomwambia jipe moyo ndo wale wale walimwambia anyamaze.
Baada ya Yesu kuwatuma ndo anaenda kumwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Ni kweli Yesu anamuona ni kipofu. Ni kweli Yesu anaona amekuja ameshikiliwa. Yani hawezi kwa sababu ni kipofu, anatembea kwa kupapasa. Lakini alipofika kwa Yesu, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Maana yake ni kwamba Yesu hawezi kukurupuka kukusaidia we kwenye maisha yako kama haujui unachokihitaji. Mimi sijui unahitaji nini. Mimi sijui unahitaji nini. Hitaji unalo moyoni. Na ndio maana nimesema umuhimu wa sauti yako mbele ya kiti cha enzi. Maanake unapopaza sauti yako mbele ya kiti cha enzi ndo unatengeneza hitaji lako liweze kupata msaada na kujibiwa. Unaelewa? Anasema akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Asa yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Kuna vitu vingi sana nilitamani tuvizungumzie hapa, lakini kwa sababu ya muda, kuna swala la Yesu kuzungumzia imani, faith, imani, imani, imani. Lakini kabla ya kwenda kwenye imani, nataka tuzungumze na namna ambavyo Yesu ameona ni kipofu kamfuata, lakini bado akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Maana unaweza ukawa kipofu na hautaki kuona. Unataka uendelee kupata msaada wa kuombaomba barabarani. Unaweza ukawa kipofu lakini hautaki kuona. Kuna mahitaji yako mengine unayataka. Unaweza ukawa kipofu, maanake ni kwamba inategemea na sauti gani unaipaza mbele ya kiti cha enzi. Hiyo sauti ndio inaleta majibu. Hiyo sauti ndio inaleta majibu ya maombi yako madhabahuni. Unasikia ninachokwambia? Hatupaswi kukata tamaa, mtu wa Mungu. Hatupaswi kuvunjika moyo. Kitu ambacho nimetumwa nikukumbushe ni kwamba endelea kupaza sauti. Ni kweli unakutana na magumu, ni kweli unakutana na shida, ni kweli unakutana na mateso, ni kweli unakutana na njaa kali, ni kama upo jangwani hauoni msaada wowote, lakini usikate tamaa. Endelea kupaza sauti yako. Bartolomayo tunaambiwa, tunapewa habari yake ya kwamba kuna watu mpaka walimzuia, nyamaza wewe, nyamaza, anapita Yesu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Lakini hakukata tamaa. Maanake ni kwamba wakati mwingine huenda mzigo wa madeni ulionao unakuzuia hata kuamka usiku kumuita Yesu. Unajiona sasa umeshakata tamaa. Wakati mwingine changamoto za ndoa ulizonazo zinakuzuia kumuita Yesu. Wakati mwingine shida fulani ulionayo kwenye maisha yako inakuzuia kumuita Yesu. Wakati mwingine magumu, magonjwa ulionayo yanakuzuia kumuita Yesu. Unajiona sasa nimeshakata tamaa. Sasa mimi siwezi tena kuamka kuomba. Sasa mimi siwezi tena kwenda ibadani, kwenda kanisani. Mimi siwezi tena kushiriki ibada. Mimi siwezi tena kutoa sadaka. Maisha yangu sasa ndo yako tu hivi. Yani umekatishwa tamaa na mazingira ulionayo. Lakini natamani leo hii tujifunze kwa Bartimayo aliyekuwa kipofu. Alibadilisha maisha yake kwa hatua yake binafsi aliyoichukua. Alipaza sauti pamoja na kwamba kuna watu alimzuia kupaza sauti, lakini hakunyamaza. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unirehemu. Yesu akamuita akamwambia, unataka nini? Mimi sijui changamoto yako ni ipi, mimi sijui. Wakati mwingine umeshare na mimi, wakati mwingine haujashare na mimi, lakini Mungu anakujua zaidi. Mimi sijui unapitia mambo gani, mimi sijui unapitia magumu gani, lakini yuko Yesu mwana wa Daudi ambaye yuko tayari kuuliza hili swali. Yuko tayari kuuliza hili swali leo hii na majira haya tunavyozungumza hivi. Yesu anakuuliza, Yesu anakuuliza. Mimi natamani uombe, mimi natamani upaze sauti yako. Yesu anakuuliza, unataka nikutendee nini? Unataka, what do you want? Unataka nini? Unataka nini? Manake unachotaka kipo mikononi mwa Yesu na ana uwezo wa kukupatia, ila anasubiri kusikia kutoka kwako. What do you want? Unataka nini? Hapa ni madhabahuni pake. Unataka nini akutendee? Wataka akutendee nini? Wataka akufanyie nini? Wataka kujibu swali gani kwenye maisha yako? Wataka yajibu maombi gani ambayo umekuwa ukiyaomba mara kwa mara? Unataka akutendee nini? Tunamzungumzia Bartimayo mwana wa Timayo, kipofu ombaomba. Changamoto nyingi amekuwa nazo. Tunaweza kumfananisha kabisa na maisha yako, vile ambavyo umekuwa ukipitia magumu, umekuwa ukipitia shida, vile ambavyo umekuwa ukipitia changamoto na shida nyingi kwenye maisha yako, lakini still tuna uwezo wa kuendelea kupaza sauti mbele za kiti cha enzi na Yesu Kristo akasikia sauti yako na akakujibu. Nataka nikukumbushe hili jambo, umuhimu wa sauti yako mbele za kiti cha enzi. Hata kama haujisikii kuomba, omba.
Na muda mzuri wa kuomba ni pale unapojisikia kuomba. Ila muda mzuri zaidi wa kuomba, nisikilize, muda mzuri zaidi wa kuomba ni pale ambapo haujisikii kuomba. Kuna watu wanasema sijisikii kuomba, nashindwa kuamka. Jilazimishe. Anitafutaye kwa bidii ataniona. Jilazimishe, tumia energy, amka, energy yako ya kutosha. Amka usiku, omba. Amka usiku. Wengine wanasema siwezi kufunga. Ni mtu kabisa hana tatizo la kiafya, ana miaka ya kutosha, masaa 12 anamshinda. Na neno la Mungu linabaki pale pale kwamba kuna mambo hayatawezekana pasipo kufunga na kuomba. Manake utaendelea kubaki kwenye hiko kifungo, na usinilaumu mimi, usimlaumu Yesu. Manake Yesu anajibu kwa kanuni zake. Kama anasema kuna vitu havitatendeka kwenye maisha yako usipofunga na kuomba, na wewe haufungi na kuomba, halafu bado unaendelea kumlilia Mungu, manake usitegemee chochote kubadilika kwenye maisha yako. Yaani ni lazima nguvu ya ziada itumike kwenye maisha yako. Hiyo ndo bidii tunayoizungumza. Anavyosema wanitafutao kwa bidii wataniona, manake sio kwamba bidii ya Yesu, no, ni bidii yako, ni bidii yako. Wakati watu wamelala, wanakoroma, wako comfortable, wewe unaachana na usingizi, unatupa shuka pembeni, unaamka tena kuanza kupaza sauti yako kama Bartimayo. Wakati watu wengine wanaendelea na shughuli zingine, wako busy, wewe unatenga dakika zako kadhaa, unapaza sauti mbele za kiti cha enzi. Manake ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa sauti yako kusikika mbele ya kiti cha enzi. Manake asubuhi inasikika, mchana inasikika, jioni inasikika, usiku inasikika. Yesu anasema ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Maana nahisi anatakiwa atendewe wema. Nahisi anatakiwa, maombi yako yanapata kibali mbele za kiti cha enzi kwa sauti yako ambayo unaisogeza mbele zake. Mimi sijui nazungumza na nani, lakini kama ni wewe unatakiwa upate msaada. Unatakiwa upate msaada. Mwambie Mungu anasikia. Sema naye, mweleze. Anasikia. Pata nafasi ya kuamka basi siku ya leo. Pata nafasi. Tengeneza ratiba za kuamka. Tengeneza ratiba za mifungo. Huwezi kusema hauwezi kufunga, mtu wa Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. Labda kama una matatizo mengi sana ya kiafya, labda kama una mtoto mdogo, kama una ratiba zingine, lakini hauna sababu nyingine, unanisikia sasa hivi na haushiriki mfungo, ama unashiriki kwa kusuasua, hiyo sio bidii, na huenda ikawa ngumu sana kupata msaada wa Mungu. Mungu anajibu, especially nisikilize nikwambie kitu. Haya si ni maombi ya mapatano. Mungu anajibu mapatano. Maanake anayetoka nje ya mapatano inakuwa ni mtihani mkubwa sana Mungu kumtendea. Mungu kumtendea. Nafurahishwa na watu ambao wanakuja wanakuta wana join na sisi, wanakutana na mfungo unaendelea, wanasema mtumishi tufanyeje? Mtumishi tufanyaje? Wanakuja madhabahuni wananiuliza, mtumishi tufanyaje? Na mimi nawaambia tuendelee. Leo ni siku ya 11, tuendelee. Leo ni siku ya 12, tuendelee. Tuendelee mbele, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelee kumlingana Bwana, tuendelee kumtafuta Bwana, tuendelee kuongeza bidii, tuendelee kuongeza juhudi, tuendelee kufanya bidii, maana ataonekana kwa wanaoonyesha bidii. Umuhimu wa sauti yako mbele za kiti cha enzi. Usidharau sauti yako. Usidharau maombi yako. Usidharau kumtafuta Bwana. Usidharau. Kuna kitu tulipanga kukisoma na kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini Roho Mtakatifu amenihamisha. Sasa naomba nikupe maana halisi ya kwa nini Roho Mtakatifu amenihamisha. Ni kwa sababu pamoja na yote ambayo unakutana nayo sasa hivi, ambayo yametengenezwa kama laana kwenye maisha yako, kuna safari tunaiendea ya kwenda kukombolewa. Na ndio maana nimepasha hii habari kwako. Na ndio maana nimetamka hii habari kwako. Manake kuna safari tunaiendea muda si mrefu. Kuna maombi tutaanza kuyaomba. Kuna maombi tutaanza kuyaomba. Sasa Roho Mtakatifu ameamua kuliweka hili wazi, maana kuna maombi tutaanza kuyaomba. Lakini nakukumbusha kwamba don't give up. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Una sababu ya kuendelea kupaza sauti yako mbele za kiti cha enzi. Una sababu kubwa kabisa ya kuendelea kumlilia Mungu juu ya mahitaji yako, na yeye hata nyamaza kwenye maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza? Mimi naitwa Innocent Mashauri. Niseme nini juu ya wote ambao wamekuwa wakiachilia sadaka zao? Mungu hata nyamaza, pamoja na mambo mengine ambayo unakutana nayo, lakini sadaka yako ambayo unaambatanisha na mfungo, Mungu hata nyamaza kwenye maisha yako. Mungu hata nyamaza. Pamoja na kwamba mahitaji ni mengi madhabahuni, kuconnect ma internet ili tuweze kukufikia. Tunafanya vitu vingi sana kupitia gharama nyingi sana, lakini Mungu hawezi kutuacha. Umeendelea kuachilia sadaka yako madhabahuni, unafanya kwa ajili ya Bwana, haufanyi kwa ajili ya Innocent Mashauri. Inaenda kutumika madhabahuni na inatumika kwa ajili ya kukomboa nafsi za wengi.
Kukomboa nafsi za wengi. Kama tumekufikia wewe, maana tuna uwezo wa kuwafikia wengine kwa mimi na wewe kushikana mkono. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa sadaka zako. Mungu asinyamaze kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kama kuna namna yoyote muujiza ulicheleweshwa, Mungu afanye wepesi. Mungu afanye wepesi na akukumbuke. Mungu abariki uchumi wako. Kama unafanya biashara, Mungu abariki biashara yako. Kama umeajiriwa unafanya kazi, Mungu abariki kazi za mikono yako, na Mungu akuwezeshe kwenye chanzo chochote cha kipato chako kilicho halali. Mungu asinyamaze kwenye maisha yako. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mungu wa mbinguni akubariki. Unapiga simu ama isipopokelewa kwa wakati, unaweza ukatuma message, maana tuko madhabahuni na huduma ni pana, tunaendelea kuhudumu kwa muda mwingi sana. Kwa hata ukituma message tutakutana nayo na tutarudi kwako pia kwa wakati sahihi. Lakini kwa sasa nikutakia usiku mwema na wakati mwema. Hongera kwa kukamilisha siku ya 12 ya mwezi wa 9 leo, na tunaenda na mfungo wetu wa siku 30, manake kesho tunaingia siku ya 13. You can imagine vile ambavyo tunazidi kuzimaliza hizi siku, halafu tunaukaribia muujiza wetu. Utunzwe na Bwana Yesu na shalom.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, miba ni mingi safarini. Si njia rahisi, lakini ninaye Mwokozi aliyenipenda. Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
si njia rahisi, mashaka ni mengi, mapigo nayo majaribu, vikwazo viko tele, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami. Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
najipa moyo kwani Mwokozi aweza kunishindia haya yote. Nashinda kwa imani, amenitangulia, na yaweza mambo yote kwake. Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
no, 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 no.
Oh no, si njia rahisi.
Oh no,
Oh no, si njia rahisi